Times. Wangapi wana amani moyoni? Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Karibu kiti cha mbele. Karibu kiti cha mbele, karibu kiti cha mbele. Karibu kiti cha mbele, kasoro kiti changu sikikalie. Karibu. Karibu, weka simu silent, alafu karibu kiti cha mbele. Tusikie maneno mazuri kabisa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Naomba msomaji wangu akae standby na mic. Msomaji wangu kaa standby na mic. Kaa na mic, kaa na mic. Yes. Nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times.
All the time. God is good.
Kama utajifunza mitego mingi ya rohoni lakini hautaombea tabia yako binafsi, bado utaendelea kukwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utajifunza mitego mingi ya rohoni, kama utasoma vitabu vingi, kama utatafuta maarifa mengi ya rohoni, lakini kama hautashughulikia nidhamu binafsi, bado kuna sehemu utakwama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri sana ukajenga msingi wako kwenye Biblia, maana Biblia ndio msingi wa vitabu vingine. Vitabu vingine havihakiki Biblia, lakini Biblia inahakiki vitabu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla haujajijengea msingi katika vitabu unavyovisoma, jenga msingi na ukumbuke kwamba kiongozi mzuri kuliko yoyote aliyewahi kutokea ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ya examine maisha ya Yesu na yakawe maisha yako. Tuna viongozi, tuna watu wengi ambao ni Wakristo, watu wa Yesu, lakini je, kuna integrity ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Naomba neno la Kiswahili la integrity, mzee kiongozi. Integrity. Bwana Yesu asifiwe. Uadilifu ni kukifanya kile unachokisema, kile unachokisema sirini unakifanya na wewe pia hadharani. Unachokisema hadharani pia unakifanya sirini. Haubadiliki badiliki, wewe ni mtu yule yule kanisani, ni mtu yule yule huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisani unakuwa na sura ya mtakatifu hii, lakini unaenda kwa waganga, hauna uadilifu na Mungu hamuinui mtu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hauyashiki yale ambayo yanatamkwa mbele ya madhabahu, bado hauna integrity, na hapo hakuna sehemu unasafiri na Mungu. Niwaambie watu wa Mungu, tunaweza tukafichana ambayo tunayaongea hapa, lakini anayejua siri za moyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua content za mioyo yetu, na kwa kuwa anatujua ndani, anajua huyu ananitumia, huyu anataka kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusitake kumtumia Mungu kwa manufaa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tuwe tayari kutumiwa na Mungu kwa manufaa yake. God is good. Mara ngapi umekuwa katika kuomba, lakini motive ya maombi yako unataka umtumie Mungu kuinuka, unataka umtumie Mungu kutajirika, unataka umtumie Mungu kupata kazi. Then what? Baada ya Mungu kukupa kile anachokitaka, ni nini atapata kutoka kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. What is God going to gain out of you? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anagain nini kutoka kwako, mtu wa Mungu? Kama hautaanza kuombea uadilifu wako mapema, integrity sasa hivi, kuna sehemu utaendelea kumlilia Mungu, niinue, niinue, lakini akikuangalia katika mwinuko wako anaona kabisa baada ya kuinuka huyu mimi hatakuwa na haja na mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea sehemu yetu kama makuhani. Somo la kutafsiri ndoto limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakuwa na somo ambalo sio series, ni somo la siku moja, kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuutafuta uso wa Mungu. Sijakusikia. Mwambie jirani yako kutafuta uso wa Mungu. Amesemaje? Hajajibu. Hebu mwangalie tena, mwambie kuutafuta uso wa Mungu. Kuna kauli inaitwa kumlingana Mungu. Watu wanashangaa kumlingana Mungu maana yake nini?
Ni kwamba mwanadamu anataka kulingana na Mungu ama nini? Hapana. Kumlingana Mungu ni kuacha yote yale ambayo yanasonga moyo wako, yanasonga maisha yako, yanaonekana kwenye maisha yako na kuyatafuta yale yasiyoonekana, ukiamini ndio kumuona Mungu. Unatafuta, unamlingana Mungu, maana yake unatoka katika realm ya kawaida unaingia in the realm of the spirit, ukiamua kumlingana Mungu, ukiamua kutafuta vile ambavyo visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Vita yako hii unayopitia sasa hizi ya kiroho ikawe chachu yako ya kumlingana Mungu, kumtafuta, kumjua kwa bidii sana. Yamkini wale ambao wanashambulia kirahisi na kuyapata maisha yako ni kwa sababu walimlingana baba yao ambaye anawasaidia kushambulia, wakamjua vizuri na wakawa makuhani wake. Na tumefika kipindi ambacho Mungu anasema saa yake imefika. Ukisikia saa imefika, ina maana ndani ya saa hilo hilo kuna saa haikuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ndani ya siku hiyo hiyo katika ulimwengu wa roho kuna saa haikuwa ya Mungu. Sasa anasema my time has come, my hour has come. Sasa hizi utaanza kuona wanyenyekevu wengi wanainuka na wenye kiburi wengi wanadondoka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tunaenda kwenye somo letu la kuutafuta uso wa Mungu, na case study yetu leo itakuwa watoto saba wa Skewa, kama unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika case study ni Seven Sons of Skewa. Watoto saba wa kuhani mkuu anaitwa Skewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza na kumwelezea huyo kuhani, Biblia inasema alikuwa kuhani mkuu wa Wayahudi. Ina maana alikuwa ni Muisraeli, alikuwa ni mtu ambaye ni mwakilishi wa makuhani wengine. Na nilielezea katika kipindi kilichopita kuhani ni mtu wa namna gani. Ni yule ambaye anapokea mashtaka ya watu wengine, anaombea wengine kwa niaba mbele za Mungu. Na kipindi hichi tulichopo, kuhani mkuu wetu ni Yesu Kristo, na sisi tu makuhani wake wadogo. Kwa hiyo kwa kipindi hichi Waisraeli bado walikuwa wanaamini katika makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Skewa akawa mmojawapo. Sasa akawa na watoto saba na ndio wanaenda kuzaa kisa ambacho tunaenda kukiongelea leo. Yamkini na wewe umeoperate katika ulimwengu wa roho kama watoto wa Skewa. Ndio maana mashambulio hayajakuacha. Sasa Mungu anataka akuvushe usiwe kama watoto wa Skewa, ukawe wewe kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongea, unapoomba, unapovaa, nguo zako zinatembea na uvuvio wa nguvu za Mungu. Kila wanapotaka kukutumia shambulio, Bwana Yesu asifiwe, inashindikana kwa sababu unatembea na nguvu za tofauti. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 20.
Matendo ya Mitume mstari wa 19 kuanzia mstari wa 11, tasoma kama ifuatavyo. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo.
Amen. Walikuwa wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakiwa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wagiriki waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Kimefika kipindi cha uamsho na Mungu anajitambulisha ndani ya jamii mpya kwa nguvu. Ghafla wakatokea watoto saba wa mtu anaitwa Skewa, ambao jina la Yesu alikai ndani yao linakaa ndani ya baba yao. Wakajaribu kutoa pepo kwa jina la Yesu ambalo halikai kwao, linakaa kwa baba yao. Pepo akawaambia, huyu Yesu mnayemtaja tunamjua, maana yake we know him in details. Yaani Yesu tunamjua kuliko tunavyomjua Paulo. Lakini zile pepo tena zinasema Paulo tunamfahamu, kwa maana kwamba tumejaribu kumshambulia tukashindwa kwa sababu ya kitu kilicho ndani yake, jina la Yesu lililo ndani yake. Ana genealogy ya yule Kristo anayemhubiri. Kwa hiyo yeye tunamfahamu, hatuwezi kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi ni kina nani? Maana yake hata wakiwaangalia kwenye ulimwengu wa roho hawaonekani kama ni watoto wa kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Vita zetu za kiroho ziko sensitive. Kabla ya kuingia kwenye maombi ya kupigana na vita ya kiroho ya baba yako au mama ama ndugu yoyote, hakikisha unatambuliwa na Yesu ambaye unamtambulisha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kingine wewe kumtambua Yesu na kitu kingine kabisa Yesu kukutambua wewe. Na ndio maana kila siku tunahubiri kukaa katika nafasi. Unaweza ukaanza kuombea watu alafu ghafla hali ikawa mbaya zaidi. Usiache kuombea wale watu, lakini pia usiache kutafuta kujua kama umekaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu akishasema ninaandaa semina ya wadada wenzangu, ghafla anaanza kuumwa mfululizo, anaumwa mfululizo, na siku ya semina ya wale wadada ndio wanaumwa kuliko siku yoyote, hata macho hayaoni. Kwa sababu gani namtokea vile? Ni kwa sababu hajatambua position anayotakiwa kukaa. Kwa hiyo anashambuliwa kwa sababu position ina security yake. Sasa hajakaa katika nafasi yake, kwa hiyo mashambulizi yanampiga vizuri. Ukiona mashambulizi yamezidi wakati wa kuwakomboa wengine, angalia kama wewe mwenyewe umekomboka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama wewe mwenyewe umekomboka. Ukombozi wa kwanza sio pesa, ni fikra. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa hauna pesa, ukawa una fikra sahihi. Watoto wa Skewa hawakuwa na kinasaba cha baba yao ndani, ingawa walikuwa wanajua jina la Yesu kwa kulisikia kwa Paulo. Hawakuwa na Yesu ndani yao. Kwa hiyo ghafla wakajishangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakajishangaa wameenda kutoa pepo, alafu wawili wametangulia mbele, wana confidence, watano wako nyuma. Pepo akawaambia endeleeni kumsogelea, lakini nataka niwaambie hata mnapolitaja hilo jina linatoka in vain. Halitoki mioyoni mwenu, linatoka kwenye experience ya baba yenu. Biblia inasema akawakamata wawili, akawaweza, akawashinda, akawajeruhi na kuwavua nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kuvuliwa nguo kwenye ulimwengu wa roho ni lugha inayoonyesha kudhalilishwa. Akawajeruhi. Unaweza ukajiingiza kwenye spiritual battle ukatoka umejeruhiwa moyo. Umeanza harakati za ukombozi wa familia, umeanza kuiombea familia, na ghafla unashangaa miungu, mizimu, roho za familia yako zikaretaliate kwa nguvu kubwa sana ya kukuinulia mshale ambao shetani anawapiga watu wengi, unaitwa mashtaka yasiyo kweli, false allegation. Tukisema saizi kanisani watu wainue mikono, ni wangapi wamewahi kushtakiwa kwa mashtaka yasiyo kweli? Unaweza ukashangaa kanisa zima likainua mikono, kwa sababu ni silaha kubwa sana ambayo anapigwaga muamini ili atoke kabisa kwenye nafasi. Kama kuna vita kubwa sana inayokausha nguvu ya kuomba kwako, ni pale utakapoanza kuomba sawa sawa na Mungu anavyotaka uombe. Yeye ana supply nguvu, shetani anashindana na zile nguvu. Mungu hataki ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitu kinachofukuta ndani ya moyo ambacho Mungu ameshaanza kukihubiri ndani yako. Wakati unakiombea, maombi yake hayawi marahisi. Ghafla unaweza ukashangaa shetani analeta homa, analeta depression. Kuna watu wanakuambia vita yangu kubwa kuliko zote ni ndani ya ufahamu wangu. Usinione hata nafikaga barabarani na nimefika mpaka nusu ya barabara, sijui hata kama gari limeshafika, mpaka linafunga breki hapo. Usiwe unanilaumu bure. I am battling with depression. Ni kwa sababu gani? Anapozidi kutulia, anazidi kuiapproach nafasi yake. Sasa ukiapproach nafasi wakati jina la Yesu halijaumbika ndani, kinachotokea ni kilichowatokea watoto wa Skewa.
Maombi binafsi ya kutafuta sehemu yako mbele za Mungu yanasababisha ulitambue tatizo lililojificha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya toba, maombi ya rehema, maombi binafsi ya kuutafuta uso wa Mungu. Ukisikia mtu anautafuta uso wa Mungu, sio anataka kuona ndani ya mawingu ametokea mtu anafanana na simba, anaongea kwa kunguruma, wameangaliana uso kwa uso. Hapana, maombi ya kutafuta uso wa Mungu ni maombi ambayo mtu anaomba akiikana asili yake, akitamani kufanana na asili ya Mungu. Musa anasema uso wako usipokwenda nami hapa, uso wako usipotoka na mimi hapa, sitakwenda popote. Maana yake nini? Ili hawa watu wanisikilize, ni lazima nisiwe nina asili kama ya kwao, maana wana wa Israeli ni wakorofi na ni watu wanaosusa. Sasa mimi sitaki kususa kama wao, ninataka kilicho ndani yangu kifanane na cha kwako. Utakaposema nitasikia, alafu nikisema watakuwa wanakuona wewe. Kama hautafanya hivyo, hapa sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Musa alijijua kwa sababu na yeye pia ni mtu wa hasira. Ni mtu alikuwa mpole sana, lakini alikasirika akampiga mtu mpaka akamuua. Kwa hiyo alitamani kabla ya kuanza assignment ya Mungu afanane na Mungu kwanza. Kabla ya kuanza assignment ya Mungu asiwe na hasira kama za kibinadamu, asiwe na hali kama ya kibinadamu. Kuna namna ukikwaruzwa kidogo, ukikwazwa kidogo, unachukia siku nzima. Kwa namna hiyo hauwezi ukabeba kusudi la Mungu. Mbeba kusudi la Mungu anachukia dakika moja, dakika ya pili amecheka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Skewa walimuona baba yao, walimuona Paulo, walisikia habari za Yesu jinsi alivyotoa pepo, na wao wakalibeba lile jina kwa uzoefu, wakaenda kulitumia kutoa pepo. Pepo wakaweka wazi, wakaambia kwamba kilicho ndani ya Paulo kilikuwa ndani ya Yesu pia, lakini kwenu hatukioni. Biblia inasema wakashindana nao, wakawashinda, wakawaangamiza. Yamkini upo kwenye vita ya familia na umesema kwamba nitakuwa mwombaji, nitawakomboa wote, nikianza na kujikomboa mimi mwenyewe. Lakini shetani akiangalia, anaona kilicho ndani yako wewe na kilicho ndani ya familia havina tofauti. Sasa nani anamkomboa nani? Kwa hiyo ni lazima kuingia kwenye maombi ya toba na rehema ili kumwambia Mungu kilicho ndani yangu kikafanane na cha Paulo, kikalingane na cha Yesu. Ili siku ninapoliita jina la Yesu, pepo aseme Paulo tunamjua, wewe tunakujua, Yesu tunamjua, sasa tunatoka. Lakini ni hatari sana kuiface situation ya kiroho alafu pepo akakwambia Paulo tunamjua, Yesu tunamfahamu, wewe ni nani? Wewe ni nani uanze kuomba kinyume na depression ya mama yako ikiwa wewe mwenyewe uko depressed? Wewe ni nani unataka watoe wengine kwenye giza ikiwa wewe mwenyewe upo gizani? Na ndio maana lazima ambaye amekusudia kutoka gizani aiapproach nuru kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kwa maombi yote tuliyofanya ya ada mpaka tukakubatiza, wewe upo gizani kwa jina la Yesu. Tunachokifanya leo nini? Tunaweka cement, tunaweka zege kwenye kile kitu kilicho ndani yako, ili unavyozidi kuomba ukazidi kupotea katika kumfanana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuamini kabisa kama shetani leo ana address ya nyumba yako. Mimi naamini kila tunavyoomba tunatandika himaya yake, tunaharibu antena zake, hakuoni wewe ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kama kuna vitu ambavyo hutakiwi kuviamini kabisa na havitakiwi kupata nafasi kabisa kwenye ufahamu wako, ni kwamba wewe utakufa. Hilo ni jambo la msingi sana, unatakiwa uanze saizi kulijua. Ukianza kuamini kwamba kuna hatihati za wewe kufa kabla huo mwaka hujaisha, haupo kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haupo kwenye mpango wa Mungu, na kilichokutoa ni mawazo yako, sio mawazo ya Mungu. Mawazo yako mwenyewe yamekupinga. Amesema hamtakufa bali mtaishi. Hawezi akakuweka kwenye madhabahu inayoshambulia mauti hivi alafu ukafa ghafla. Ninakwambia hicho kitu hakiwezi kutokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Anza kujiuliza kila ambapo anakuletea chakula usiku, je, nina nasaba za Yesu ndani yangu? Nina genealogy ya Yesu ndani yangu? Nina hilo jina linaloishi ndani yangu? Hilo jina kama linaishi, kwa nini sasa mambo yangu ni Ninayafufua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ilitakiwa watoto wa kuhani mkuu na wenyewe wawe makuhani. Watoto wa Haruni, kumbuka, walikuwa makuhani kama baba yao, na walipokuwa wanatengenezewa naivera, kile kitu cha kuvaa kifuani, walitengenezewa Haruni na watoto wake. Musa alipoambiwa chinja, weka damu kwenye bakuli, alafu chukua damu kwa kidole chako, wapake sikio la kulia, gumba la kulia na mguuni kwenye gumba la kulia. Aliambiwa kwa wote. Akafanya hivyo kwa Haruni na kwa watoto wake. Maana yake nini? Maana yake watoto wa Skewa pia walitakiwa kuwa makuhani, lakini walikuwa kwenye ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakitumikia ufalme mwingine. Kwa hiyo address yao ilikuwa haijulikani kwa Mungu wa kweli. Baba yao ni kuhani mkuu, lakini wao ni watoto ambao hawajulikani kwenye ukuhani, na shetani anasubiria apate nafasi awalipe kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una confirm kwenye familia yenu ama kwenye ukoo wenu kuna watu ambao bado wanatumikia ukuhani wa kishetani, usikubali kusimama kwenye nafasi yako kabla Mungu hajakuhakikishia kwamba una jina lake ndani yako. Mimi naamini kwa maono, naamini kwa matendo yoyote yale Mungu ameshakuthibitishia kwamba yuko ndani yako. Vinavyokutokea huku nje visikukatishe tamaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Matendo 19:15 nisomee. Matendo 19:15. Biblia inasema yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namfahamu na Paulo, Yesu namjua na Paulo namfahamu, ninyi ni kina nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 19 anasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Maana yake nini? Uganga wote uliokusanywa unaonyeshwa idadi yake hapa. Mtu wa Mungu, aina hii ya uamsho inahitaji mtu mwenye kitu cha Yesu ndani yake. Aina hii ya uamsho ambayo itawasababisha wanaologa familia, wanaofunga familia wafike hatua kukubali kwamba tunatakiwa kusubmit uchawi wetu, maana tumeshindwa. Hii ni aina ya kina kikubwa sana, na ndio maana unahitaji kina binafsi cha kutafuta uso wa Mungu. Uso wa Mungu kweli kanisani utaonyeshwa njia, lakini uso wa Mungu unatafutwa na mtu binafsi kwa maombi ya toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maono hayamfanyi mtu kukua kiroho. Jamani, mnaeleweka? Naeleweka ninachofundisha? Nasema maono hayamfanyi mtu kukua kiroho. Kinachomfanya mtu kukua kiroho ni kuijua kweli na kuiishi. Amina. Kuijua kweli na kuiishi ndio kunamfanya mtu akue kiroho. Kutoka leo ukihesabu miezi 12 mbele, ukayapima maisha yako, ukiangalia nyuma utakuja kugundua muda uliokuwa unakuja kwenye ibada katikati ya wiki ulikuwa upotezi muda, ulikuwa unajenga stamina ya ukuaji wa kiroho. Unaweza ukawa unaona sana rohoni, lakini bado haukui kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna stamina za kweli iliyo ndani yako. Kweli ambayo unaijua wewe ni facts and figures, sio kweli ulioishi ukaipitia. Sijui inaeleweka? Kuna watu wanaijua kweli ya facts na figures kwa sababu iliandikwa na wakaisoma wakainakili kichwani, sio kweli walioishi wakaona Mungu alivyowavusha. Sio kweli ambayo waliisoma ikayalingana maisha yao ikaponya kidonda ambacho kilikuwa kibichi. Aina hiyo ya kweli ndio inayomvusha mtu, sio kweli ambayo ulihadisiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana katika kila maisha ya mwamini unahitaji maisha binafsi. Kila mara tunakuwa tunaulizaga huyu nani, jamani, umesoma Biblia kiasi gani? Unafunga kiasi gani? Unaomba kiasi gani? Maombi yako tu binafsi. Yada inakutambulisha kila siku kwenye maombi ya kila Jumanne na kila Alhamisi. Kwa sababu gani? Hiyo inachochea ukuaji wako wewe wa kiroho binafsi. Amina.
Hicho ni kichocheo cha ukuaji wako wewe wa kiroho binafsi. Ukija kureflect miaka miwili mbele, unavyovipitia sasa hivi sio utakavyovipitia huko, kwa sababu utakuwa umejengwa kwenye solid foundation inaitwa truth. Wamemuuliza Mungu maswali sio moja, maswali mengi tu, afa amekuwa kimya. Ni wengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mwaka mmoja mpaka miaka 12 hatukumsikia Yesu akiongeleshwa na Mungu. Lakini miaka 12 alionekana hekaluni akiwa na hekima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alionekana hekaluni akiwa na hekima kubwa sana. Watu wakashangaa, hii hekima imetoka hapo kwa mtoto. Na kutoka pale 12 mpaka 30 hatusikii tena hapa katikati akiwa ameongea na baba yake. Lakini kuanzia 30 mpaka 33 na nusu tunamsikia kuongea na baba yake kila siku. Mpaka inafika hatua anachukua mikate mitano na samaki wawili, anawanyosha juu, akiwashusha wamekuwa 5,000, watu wanashiba. Kwa sababu kulikuwa sasa kuna maongezi na baba yake kila muda, mpaka inafika hatua anajiamini, anawaambia waketisheni watu safu safu, 50 50 50. Maana yake nini? Anajua kitakachoenda kutokea. Maono anayoona yana uwiano na kile ambacho baba yake anasema kwamba waketishe, mimi nitashusha mikate, wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unajifunza hapo? Kwenye maisha ya muamini kuna kipindi cha ukimya. Amina. Kuna kipindi Mungu anakaaga kimya kwenye maisha ya muamini, haimaanishi amemwacha. Biblia inasema kwenye Luka 2 nadhani mstari wa 52 inasema Yesu akaongezeka akikuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Maana yake nini? Wakati mambo yale yanatokea ya kukaliwa kimya na Mungu, alikuwa anajifunza kuhusu Mungu. Sijui kama hapo nimeeleweka jamani. Nimeeleweka? Naomba nifungulie Luka 2:52. Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akazidi kuendelea. Nisikilize mtakatifu uliyenyosha mkono, ambaye hausikii sauti ya Mungu saizi. Kila ukiuliza maswali haupati majibu wakati huo huo. Hata mimi, hata nani alishawahi kupita kwenye hicho kipindi. Ukipita kipindi ambacho Mungu haongei, ni kipindi unachotakiwa kukua katika hekima na kimo, ukimpendeza huyo Mungu na wanadamu. Maana yake ukiwa haumkatii tamaa huyo Mungu, lakini pia ukiishi na watu wenzako huko vizuri, kwa sababu hakika kuna siku wataongea. Wote ambao unawaona leo wanaongea na Mungu, kila akipiga magoti, Bwana Yesu apewe sifa, kila akipiga goti anasikia sauti ya Mungu. Usifikiri ilianza hivyo, na yeye alishawahi kuwa na kipindi cha ukimya ambacho Mungu hakuongea neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtakatifu ambaye unamuona leo anaongeleshwa kila mara, kuna kipindi alikitumia kwenye kujenga msingi wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu baada ya kuona maono wakiwa wadogo sana, wakiwa katika hali ya kawaida sana, hawakusikia chochote kuhusu Mungu mpaka pale ambapo yale maono yalikuja kutimia huko juu. Musa amekaa kwa baba yake mkwe Yethro miaka 40, hajawahi kusikia sauti ya Mungu, lakini alikuwa na wito, na wito ulikuwa unalipuka ndani yake mpaka akaua mtu. Wakati anaua, maana yake alikuwa na wito ndani wa kuwatetea wana wa Israeli wasionewe na wana wa Misri, lakini hakujua namna ya kufanya, akatumia nguvu wakati Mungu alitaka atumie hekima ya maono, akasababisha mauaji. Maana yake wito ulikuwa unachemka ndani, lakini sauti ya Mungu ilikuwa imekauka, hakuwahi kumsikia Mungu mpaka ikapita miaka 40, akafika kwenye encounter ya kwanza, ikawa inazaa encounter kila siku. Alipofika kwenye kile kijiti kinachowaka moto kisichoteketea, alipomwona Mungu kuanzia pale, miaka 40 yote alipokuwa anatembea, nguzo ya moto ilikuwa inatembea mbele yake. Maana yake kuanzia Mungu alipojifunua mara moja, akaendelea kujifunua milele. Kuna watu sasa hizi Mungu ameacha kujifunua kwao na wanadhani amewaacha, kumbe ni kipindi cha ukimya ambacho wanataka wakakusanye nguvu, na wao wanakitumia hichi kipindi kutaka kuipushi ile huduma. Ile huduma unapoipusha haiwezi kutokea kwa sababu ya haraka zako. Haraka zako zinasababisha kuua Misri. Nakumbuka ukishamuua Misri itazaa wewe kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kukimbia na kukimbia na kukimbia. Watu wengi sana wameitiwa vitu vikubwa ndani, lakini kwa nini hatuvioni vikimanifest? Maana wakishasikia wana wito mkubwa, wanataka ule wito umanifest kesho, na usipo manifest kesho unazaa frustration. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majority ya watu ambao hawawezi kujishusha, hawawezi kushuka leo kwa sababu wameambiwa wewe ni nuru ya mataifa. Ni kweli wewe ni nuru ya mataifa, lakini kumbuka kuna wengi waliambiwa kama wewe wameingia kaburini na nuru zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawakuwa tayari kujifunza, hawakuwa tayari kukemewa, hawakuwa tayari ya kutafuta uso wa Mungu. Kama bado unajihurumia mtu wa Mungu, kama bado una upendo na kitanda chako kuliko kusudi, nataka nikwambie wewe ndio wale wanaomtumia Mungu, na Mungu hayuko tayari kutumiwa na wewe, anataka wewe ndio akutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauko tayari kungoja mbele za Mungu masaa mawili matatu, hauko tayari kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anyone who loves must learn to wait. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayependa lazima ajifunze kungoja. Kuna kipindi utangoja sauti ambayo haujui itaongea lini. Mungu amengojwa na watu wengi na amepima kungoja kwao, akaona wameweza, akawakirimia vitu vikubwa alivyowapa. Yesu amengoja miaka 30, hajawahi kusikia sauti ya baba yake, ili hali anajua kabisa ametoka mbinguni huko baba yake alipo. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wamengoja kipindi kirefu sana, wakijua kabisa tumeitwa kuwa mitume, lakini waliongozana na Yesu kama sio watu wenye hadhi kwa miaka 3.5, wakijifunza wakiwa wamekaa kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka kipindi wanachojifunza walikuwa wanamlingana Mungu, walikuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kanisa ambalo halitaki kutafuta uso wa Mungu. Watu wanatafuta uso wa mchungaji mwenye nguvu za Mungu. Hivyo ni vitu viwili tofauti na vinaweza vikazaa kupotea. Tumekuwa tukipeana namba za simu, huyu yamkini ana nguvu sana, huyu ana nguvu sana, huyu anaona sana, twende kule twende huku. Hiyo ni sawa, lakini binafsi tafuta uso wa Mungu ukamuone Mungu mwenye nguvu sana kwenye maisha yako binafsi. Hizo nguvu zake zikaafekti maisha yako binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. It is not enough kuwa na prayer partner ambaye anaomba sana. It is enough kuwa na kinasaba cha yule Mungu ambaye anasababisha kuomba sana. Binafsi ukawe muombaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17.
Wagalatia 6 mstari wa 17, nasoma katika jina la Yesu.
17.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Anasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Huyo anaongea hapo ni nani? Ni Paulo. Anasema mtu asinitaabishe, maana nachukua chapa za Kristo mwilini mwangu. Ni wangapi katikati yetu wana chapa za Kristo? Ni kweli wewe ni Mkristo, lakini kuna sehemu ukipita hata tembea yako watu hawajui kama wewe ni Mkristo. Kumbuka Petro hata alipotembea wakasema hata tembea yako inamwakisi Yesu. Alipoongea, Biblia ya Kiingereza inasema you have a Galilean accent. Maana yake nini? Lafudhi yako tumekuona ni kama watu wa Galilaya. Na huyo aliyekamatwa kwenye behewa la kuhani mkuu ni Mgalilaya. Biblia inasema akaanza kulaani na kukimbia lile eneo. Lakini hata tembea yake ilikuwa affected na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata kataa yake, alipokuwa anakataa, alikuwa anakataa with a Galilean accent. Ni wangapi lafudhi zenu zinaonyesha mmeokoka? Ni wangapi lafudhi zenu zinaonyesha kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Ni wangapi tembea yako, ni wangapi maisha yako yanaakisi kile ambacho unakikiri kwa nje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, kinachoonekana kwa nje kinahubiri zaidi kuliko ambacho tunakisema. Amina. Kinachoonekana kwa nje kinahubiri zaidi. Accent yako, tembea yako inaonyesha unamlingana Mungu kwa kiasi gani. Nisingekuwa nakuja hapa kuimba kila siku tuombe lisaa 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 kama watu wangekuwa wanaliweza. Na mimi najua kabisa kuliweza lisaa sio rahisi, maana hata mwenyewe nilikuwa siliwezi. Lakini ninapoendelea kukupush kutafuta the best, na wewe huku hauta relax. Nikikwambia dakika 7 utaziweza tu kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia lisaa ili ukaendelee kuweka target kubwa kwamba tunatakiwa tuombe for 1 hour. This church is a church of priests. Ni kanisa la makuhani. Sasa angalia kuhani wa familia akitaka kulala anaegemea kitanda, anasema Mungu bariki baba, bariki mama, bariki shangazi na mjomba, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kushambuliwa mtu wa Mungu. Utaendelea kushambuliwa mtu wa Mungu. Shetani anaogopa sana kilichowekwa ndani yako kinachoitwa extraordinary. Maana shetani hafuatagi mtu ambaye ni ordinary, anawavamia ambao ni extraordinary, wenye kitu cha ziada ambacho wanajua wakikitambua wakakifanyia kazi, ufalme wake hautakuwa tena na nafasi duniani. Kwa hiyo anapokuangalia wewe, anapiga picha ya generation kwamba huyu anachoenda kukisimika kwenye familia yake kitadumu, kitamtingisha kwa miaka 100. Kwa hiyo shetani anapigana na mtu wa miaka 29 kwa vita ya miaka 100. Amepiga mahesabu ya generation. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wa Yesu, kwa sababu ya muda, kuna vitu hawajatusimulia. Vita ya Paulo kuja kuinuka mpaka kuwa mwanafunzi wa Gamalieli kwa miaka 40 hajawahi kukuelezea, lakini vita yake haikuwa kawaida. Hata alipokuja kuwa mtume wa Yesu, amekuwa mtume akiwa na shida ya macho. Na ndio maana anasema najivunia udhaifu wangu, maana uwezo wa Mungu umethibitika katika udhaifu. Ule udhaifu haumaanishi alipewa na Mungu, ulikuwa ni affliction ya kumshika ili asitumikie mataifa, lakini legacy yake imedumu kwa generation 20, miaka 2000. Niko sawa wapendwa? Wapendwa, niko sawa? Mpaka leo tunasoma nyaraka zake, imepita miaka 2000, lakini bato yake ya kujua kusudi lake haikuwa rahisi. Ukiona unapigana vita sana, mtu wa Mungu, ukiconcentrate na vita yako unapotea. Ukiona una vita sana ya rohoni, concentrate na kutafuta uso wa Mungu. Yoyote anayetafuta uso wa Mungu anamfanana Mungu. Historia ya yule mtu alikuwa anaomba masaa 3 mfululizo kila siku kwa miezi 12 mpaka nyama humu zimekuwa nyeusi na kwenye magoti. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikazaa ile nguvu ya ulimwengu wa roho kumtii vile. Kama pepo anaweza kutii kutoka kwa huyu akaingia kwa ng'ombe, anaweza akaamuru pia umaskini ukatoka kwenye familia ukaingia kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya kukomandi supernatural inategemea kiasi gani unamlingana Mungu. Sijui nimeeleweka? Nasema nguvu ya kuuamrisha ufalme usioonekana wa Mungu wa shetani unategemea una kiti gani kwenye ule ufalme. Kuna watu wana viti viko juu, lakini wenyewe wametenguliwa nyonga, wako chini. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna kiti chako kiko juu, na hicho kiti kinatamka kila mwaka bajeti yake ni milioni 600 huyu mtu, na kipo hapa, lakini katika ulimwengu wa roho yeye ameteguliwa nyonga, yuko kwenye mavumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikifika ile miaka, automatically ulimwengu wa kuzimu unaweza ukazikamata zile fedha katika ulimwengu wa roho ukazileta katika ulimwengu wa mwili, wao wakatajirika, wewe ukawa maskini, na wakasema kwa mwaka utakopa milioni 11, alafu wanaigawa, nusu utakopa kwenye vikoba, nusu utakopa benki, nusu utakopa shule, nusu utakopa wapi. Unashangaa mwaka umeisha, umekopa, ukijumlisha deni lako, mbingu zinasikitika kwa sababu ziliachilia bajeti ya wewe kujifanya wewe na familia yako, lakini haujakaa kwenye position. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu utatakiwa kukiombea sana kuliko vyote sasa hizi ni nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Kitendo kwamba tunaweza kushika kitu tukatoka nacho hapa mpaka mjini ni kwa sababu vidole vimekaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na bato ya hivi vidole kukaa kwenye nafasi. Kuna watu hawajatambua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwembe haujilazimishagi kuzaa embe. Mtu mwenye uungu ndani yake hajilazimishi kummanifesti huyo Mungu. Kama Mungu yupo, ukiutafuta uso wake utazaa tu embe kama we ni mwembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanapambana sana kilicho ndani yao kionekane kwa nguvu. Hakiwezi kuonekana kwa namna hiyo, kitaonekana kwa wewe kumtafuta Mungu aliye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu kwa bidii, utafute uso wake kwa bidii, na ghafla utashangaa kilicho ndani yako kinaanza kinavuta watu sahihi, kinavuta fedha sahihi. Kuna fedha, lakini kuna fedha isiyo sahihi, watu wa Mungu.
Na ndio maana Biblia inasema iko njia inayoonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia za mauti. Watu wa Mungu, shetani anaweza akakusaidia kupata visa ili uondoke, tusiendelee kukufungua. Shetani anaweza akaachilia kazi ukaipata kabisa, na hata tukiuliza unajua kabisa hii kazi imetoka kwa Mungu, kumbe haikutoka kwa shetani. Na ndio maana ni lazima kuhakiki kila kitu kinachoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ili kisije kikakuongoza kwenye njia ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Watakatifu ukiwaambia kuna kazi inaweza kutoka kwa shetani, hapo ndio unawachanganya. Mithali sura ya 29. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Kama unaandika, andika success wants you but not this version of you. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio unayoyataka pia yanakutaka, lakini sio version hii ya wewe. Upako unaomuomba Mungu unakutaka pia, lakini huo upako hautaki version hii ya wewe. Ile nguvu ya uchumi unayoitaka kwa Mungu na yenyewe pia inakutaka, lakini sio version hii ya wewe. Sijui kama nimeeleweka hapo. Mithali 29:18. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake maono yapo ili wewe uwe na limit. Kuna sehemu uende, kuna sehemu usiende. Kuna vitu ufanye, kuna vitu usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo hapa na unajijua una maono makubwa sana, una mpango wa kuwa sehemu ya kubadilika kwa hii dunia, anza kushughulika na uadilifu wako na integrity yako. Mungu asingekuwa na integrity, tusingesimama madhabahuni kumtumikia. Kuna vitu ametuahidi hatujaviona, lakini tunavitazamia kana kwamba tayari tunavyo mikononi. Ibrahim alikuwa anamuona Isaka akiwa mikononi mwake hata baada ya kumtoa sadaka. Ndivyo Waibrania inavyotuambia. Waibrania inasema Ibrahim aliamini hata nikimuua, kwa kuwa Mungu aliniambia kupitia huyu atanibariki, atamtoa tena kuzimu huyu mtoto atanirudia, alafu atamtumia huyu kunibariki. Hiyo ni imani kama imani ya ukichaa. Lakini ndiyo imani iliyomfanya Ibrahim akaitwa baba wa imani. Aliamini atampoteza Isaka afu Isaka atarudi tena. Ni mara ngapi Mungu amekuambia utoe kile ambacho maisha yako yanakitegemea? Umekataa kukitoa kwa sababu umekitegemea kile kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, hamjawahi kuambiwa hicho? Kuna gauni lako umetoka kulinunua, alafu umeenda kwenye kioo, umefanya, umeliangalia, na pale pale Mungu anakuambia kalitoe hili. Bwana Yesu asifiwe. Kalitoe hili sadaka, katoe hicho kiatu sadaka, toa hiyo saa sadaka. Kwa nini umekuwa kwenye mashindano na Mungu muda mrefu? Ni kwa sababu umeitegemea hiyo aliyokuambia kuliko kile ambacho unategemea Mungu atafanya. Kuna namna watu wamekariri kwamba Mungu anachelewa kufanya. Juzi nilikuwa nimekaa kwenye tafakari binafsi na Mungu, nikaja kugundua Mungu ametupendelea. Kuna maombi tukishaanza kuomba kwa kulalama, tukishaanza kuomba kana kwamba sana naambia Mungu, mbona hichi kinachelewa sana, anakiachiaga. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona tunampush Mungu kufanya kuliko vile ambavyo yeye amekusudia, alafu akifanya, usifikiri kwamba amefanya amependa. Kuwa makini. Hiyo baraka inaweza ikakusababishia ajali. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo baraka inaweza ikakusababishia tatizo, na ndio maana Mungu anataka akupe akiwa tayari. Mungu anataka akupe ukiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamdai Mungu leo ndoa, kama angewapa miaka 5 iliyopita kwa spidi ile uliokuwa unamdai miaka 5 iliyopita, leo ungekuwa divorced. Leo usingekuwa kwenye ndoa. Na ndio maana amechelewesha, amechelewesha, lakini umekuwa too blind, umeshindwa kuona hata aliye pembeni yako anavyohangaika na ndoa, na wewe upo unamuomba Mungu hiyo hiyo ndoa, kumbe anakuandaa. Ndoa pia inakutaka, lakini sio version hii ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa naishi mkoani, nikaenda kununua gesi sehemu, nikawa nimepeleka ule mtungi wa zamani, alafu nachukua mwingine nalipia pale mitungi vidogo vya 20,000, nakaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika pale tukamkuta mdada mzuri sana amepeleka naye mtungi. Yule dada alivyoondoka, mama yule akatuambia, vijana, mnaona wadada wenu wa saizi walivyo wachafu? Angalia huu mtungi wa kijana wa kiume huko hivi, angalia mtungi dada aliyoleta, kama umetoka kwa mganga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, hata hiyo ndoa ambayo unaiomba na yenyewe inakutaka, lakini sio version hiyo ya wewe ya mtungi mchafu. Umeona? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuja, tuombee ndoa, niombee ndoa, niombee ndoa, lakini tukianza kuombea kisirani tunajua kwa nini hiyo ndoa imechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo watakaotingisha vichwa ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, vingi tunavyomwomba Mungu vinatutaka pia, lakini Mungu anavichelewesha ili visitupeleke kwenye kaburi la mapema. Kuna kazi ya milioni zaidi ya 20 kama ungeipata miaka 10 iliyopita, piga mahesabu leo uko wapi na ungekuwa wapi? Mtakatifu, nikiwa naombea bado sebleni, kabla hatujawa na kanisa, kanisa letu limeanzia sebleni kwa mtu. Tulikuwa hapo Tegeta. Wakati naombea pale alikuja kijana wa miaka 38. Akaniambia alipokuwa na miaka 25 alikuwa na kazi mshahara milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya kuendelea na ile kazi akaoa, akapata na watoto. Siku ikaingia message kwenye simu yake kutoka kwa mke wake inasema, nimemkosakosa na ile sumu, nimeshindwa kuliwekea. Kwa hiyo ikabidi atoroke haraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Atoroke haraka sana, atoke kwenye ile ndoa, na ile kazi ikaisha. Na kwa kadiri ya yule mtu alivyoanza kutafuta uso wa Mungu kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, ndio Mungu akamrudisha tena kwenye kazi. Sasa hivi amepata tena kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi kile na ufahamu ule ilikuwa inampeleka kwenye kaburi la mapema. Ni kwa neema ya Mungu ilitokea tu ile message ikakosewa ikaingia huku. Bwana Yesu apewe sifa. Ile message ikaingia huku na ikamfanya akosekose kuinywa ile sumu. Lakini isingekuwa vile, alikuwa anaondoka na miaka 27 akiwa amepata fedha nyingi pasipokuwa na maarifa ya rohoni. Kuna maarifa ya rohoni Mungu anataka uyapate, lakini hauwezi ukayapata kama hauna muda binafsi wa kutafuta uso wake. Uso wa Mungu unatafutwa kwenye maarifa ya Mungu. Mungu hafanyi chochote nje ya makusudi yake yaliyo ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa tumemwomba Mungu roho ya revelation. Kuna watu wamemwomba Mungu roho ya revelation. Akufunulie nini wakati hata kufunua Biblia ufunue? Kama ufunui Biblia, kwa nini Mungu afunue maono? Kuna watu wanaambia Bwana nataka nione, nataka nione nani anatoka na mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaonyeshwa hayo maono kwa sababu hauna kina cha kumjua Mungu, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambia mambo ya kweli. Kuna dada mume wake akimchiti anaonyeshwa kwenye ndoto, na akibadilisha password asubuhi, jioni anaiota. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Result ya kuona kiasi kile haijamfanya awe rohoni. Saizi yuko ni sadist, hataki kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na jicho lote hilo. Ndio maana nataka nikwambie, jicho unaloliomba sio ukuaji wa kiroho wala maono ya kusababisha ukue rohoni. Unaweza ukawa unaota password lakini una roho ya kukata tamaa na umeshakata tamaa na haupo hata kwa Mungu. Kinachokukuza rohoni ni kuishi kweli ambayo unaijua. Pamoja na jicho la kuona password, yule mtu sasa hizi hataki maombi, amekata tamaa. Lakini kama angelelewa kwenye neno akaijua kweli, Bwana Yesu apewe sifa, na kweli ikamweka huru, angejua kwamba ninachopigana nacho sio tabia ya mtu mmoja, yamkini baba na babu walikuwa hivi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachoshindana nacho sio battle ya mara moja. I am in a battle of generation. Yaani kuna watu ambao wanashindana na miaka 100 ili lisiinuke kusudi la Mungu litakaloacha alama kwenye kizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua umetakiwa kuinua kusudi litakaloacha alama kwenye kizazi, hautakubali kuomba dakika 5, mtu wa Mungu. God is good all the times. Mithali hiyo umenisomea, naomba nisomee. Mithali sura ya 28, 29 mstari wa 18.
Mithali sura ya 29 mstari wa 18 imeandikwa, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaheri mtu yule aishikaye sheria, kwa sababu hili ni agano la kale linaongea.
Maana yake anaheri mtu yule alishikae neno la Mungu. Pasipo maono watu waacha kujizuia. Leo tuna kizazi cha watu ambao wanaamuliwa cha kuwaza kwa sababu wameacha kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Depression inapokuja kwenye maisha ya mtu inakuja ili iharibu kuwaza kwake, na mwanadamu ameumbwa aishi kwa kuwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama ukiacha kuwaza, social media itakusaidia kuwaza. Kuna maneno yanatembea leo kwenye mitaa, tunaaminishwa kwamba ndio kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikwambie sio kawaida, wala sio dhumuni la mbingu mambo kuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia watu wanasema kwenye mitandao kwamba ukimwona mume wako anachiti na mwanamke ushukuru Mungu, si ndio? Anaweza kawa anachiti na mwanaume. Kwa hiyo sasa hizi watu wanakuwa forced kuamini kwamba akichiti ni bora ushukuru. Huo ni ushetani. That is a Luciferian strategy ya kuanza kuhalalisha kitu kibaya kidogo kidogo kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna miaka ukifika kama haujaolewa basi ukubali tu kuzaa, maana huko mbele inaweza ikawa shida. That is a Luciferian strategy. Hiyo ni strategy ya kishetani ikutoe katika kusudi. Kuna watu wamezaa kwa namna hiyo ili wajifariji, wamekosa faraja maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi wangebahatika kukaa ni vile tu kwa sababu wana roho ngumu, hawataki kuambia wenzao walikosea wapi. Lakini nataka nikwambie, wamekuwa wakiishi na majuto, wameishi na kusononeka kwa kipindi kirefu, hawajataka tu kukushirikisha. Mungu ana makusudi mema kwa mtu ambaye atakaa kwenye nafasi. Hauwezi ukakaa kwenye nafasi Mungu akakucheleweshea muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia vitu vingi ambavyo kwenye Biblia vimetokea vilitokana na Mungu kuwaweka watu kwenye nafasi. Delay ya Mungu ina kawaida ya kumfanya mtu asikate tamaa. Jipime kwa namna Mungu alivyokuchelewesha. Ingekuwa ni kucheleweshwa kwa shetani, ingekuwa ni kucheleweshwa na mizimu na mapepo, kwa namna jinsi ulivyo na unavyopaniki, ungekuwa ulishakata tamaa. Kitendo kwamba umeweza kuvumilia mpaka leo ni kwa sababu Mungu yuko nyuma ya hiyo delay yako. Nakupa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano. Zakaria na Eliza wamempata Yohana wakiwa wabibi wazee wakongwe, Biblia ndio inavyosema. Unajua delay yao ilikuwa inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Theologians wanaashumu Mariamu alipata mimba ya Yesu akiwa chini ya miaka 30. Mimba ya Yesu chini ya miaka 30. Eliza na Zakaria wamempata mtoto wakiwa wakongwe, na tunajua wakongwe wanaanza miaka 60 kwenda mbele. Ni sawa, si ndio? Wakati Eliza na Zakaria wanamlilia mtoto, Mungu alikuwa anaangalia majira ya kuwaoanisha. Bwana Yesu apewe sifa, ya kumwoanisha Zakaria na Eliza wamzae Yohana miezi 6 kabla ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto wamepishana miezi 6. Wakati Yohana anajiandaa kubatiza, Yesu naye anajiandaa kuanza huduma. Yohana akamtangulia approximately mwaka mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana anabatiza, watu wanabatizwa, inaanza ile awakening, wanaisha. Biblia inasema walipoisha kubatizwa wote, ndipo Yesu naye akaja akabatizwa. Na kutoka pale Yohana amalizi muda mrefu. Biblia inasema watu wakamfuata Yohana wakamwambia, yule ambaye umembatiza ameanza kama kugain momentum. Akaambia ndiyo ilivyotakiwa, ilipasa mimi nipungue, yeye aongezeke. Na alipoanza kuongezeka Yesu, Yohana anaingia gerezani, anakatwa shingo. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wazazi wanalia kucheleweshwa mtoto, kumbe Mungu alikuwa na mpango wazaliwe pamoja, wapishane miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka zako sasa hizi zinaandaliwa mazingira ya wale watu ambao utafanya nao kazi pamoja, na kwa sababu wanaandaliwa hivyo, wewe unachelewa kama Zakaria na Eliza, unahisi Mungu amekuacha, kumbe Yohana anatakiwa alingane na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kama hautautafuta uso wa Mungu, maana Zakaria katika kipindi cha kungoja, Biblia inasema aliendelea kuserve kwenye ukuhani wake. Hata siku anaona maono, alikuwa ndani ya hekalu kama kuhani. Sasa wewe maono yakichelewa, unatoka katika uwepo, unaacha ukuhani wako, unasema ngoja nikapumzike kwenye safari. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Wakati ukiwa umepumzika kule, malaika wako wanatumwa.
Anakuja kukuletea habari za Yohana wako, anakukuta baa uko na kabia kabaridi kanavuja jasho, anasema siwezi kuingia humu. Anarudi mbinguni na baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipochoka alilala karibu na sanduku la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, nasema Daudi alipochoka alilala karibu na sanduku la Mungu. Kama kuna kipindi cha kulala uweponi kuliko kipindi chochote, ni kipindi cha kuchoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama kuna kipindi cha kumtafuta Mungu kuliko kipindi chochote, ni kipindi ambacho hauna, ni kipindi ambacho unalia, ni kipindi ambacho umekata tamaa, ni kipindi ambacho umevitazama, umevikosa na havijatokea kwa wakati. Unamwambia Mungu, ninaamini Yohana wangu anamsubiri Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wazaliwe pamoja. Biblia inasema wakati Eliza ana mimba miezi 6, yule binti anaingia Mariamu akiwa na katoto tumboni ndio kanatungwa. Biblia inasema alipomsalimia mtoto aliye tumboni mwake akaruka kwa furaha. Maana yake mimba yake ilikuwa imeshatunga mtoto, ya yule kule ndio bado ni ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakazaliwa wakipishana, Biblia ndio inavyosema miezi 6 kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Delay yako, kitendo kwamba kila siku unaendelea kuja kanisani wakati bado unachelewa, delay yako imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Our God is a compensating God. Ni Mungu wa fidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna fidia Mungu atazileta, tutapita barabarani tutashangawa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu wetu ni Mungu wa fidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati namaliza chuo nilikuwa najipanga kweli kweli kwenda kuajiriwa. Najiangalia mpaka kwenye kioo namna nitakavyojibu kwenye interview. Bwana Yesu apewe sifa. Na bahati nzuri huko nyuma nimeshafanya interview 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa vizuri kweli kweli kwenye interview. Lakini Mungu aliniambia I will employ you. Nitakuajiri mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna atakayeajiriwa na Mungu atakayeaibika. Nasema katika ofisi yoyote utakayowekwa, atakapokuajiri Mungu hautaaibika. Unaweza ukawa umechelewa, lakini Mungu wetu ni Mungu wa fidia. Mungu atakufidia kwa jina la Yesu. Mungu anajua muda wako uliopotea wakati unamgoja Yohana alingane na Yesu, atakufidia kwa jina la Yesu Kristo. Mafanikio yako yanakutaka sana, lakini kuna version ya wewe yanamtaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maombi yanatakiwa yawe ni maombi endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuomba kiburi kiondoke kwenye moyo wako, sio maombi ya kuomba siku mbili. Hata ukishajiona mnyenyekevu, endelea kumwambia Mungu, chimbuko langu, ninajua nyumbani kwetu watu wakifanikiwa jinsi wanavyotoka kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ndugu ambao ni wanyenyekevu mpaka kwenye akaunti itakaposoma 100 ndipo utakapomjua. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wanavyochanga michango kwenye msiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuchanga kwenye msiba sio dhambi, namna unayochanga inaweza kuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuchanga kwenye popote sio dhambi, namna utakavyo display ile pride ndiyo dhambi. Maombi ya kuomba hekima, maarifa, roho ya ufunuo na maombi ya kuombea kiburi ni maombi endelevu. Sijui naeleweka watu wa Mungu. Maombi ya kuombea pride ni maombi endelevu. Mwenye kiburi hapingwi na shetani, anapingwa na Mungu na kila madhabahu inampinga. Ukipingwa na Mungu, kila madhabahu inajumuika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipingwa na Mungu, kama kuna rafiki yako kazini anakulogaga, ndio position, ndio wakati wake. Maana Mungu alogi. Kwa hiyo anamwachia yule analoga, mzimu anapiga, miungu inapiga, anko anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiweka kizingiti akasema huyu hamtamfanyia vita. Ndio maana kila siku anatamka utakufa, unavuka kwa jina la Yesu. Nasema unavuka kwa jina la Yesu. Nikuhakikishie mtu wa Mungu, hakuna mtu ambaye tunasali naye hapa ambaye atakufa ghafla kwa jina la Yesu hata siku moja. Amos 3:7 inasemaje? Nifunulie Amos 3:7 nikuondoe hofu kwa jina la Yesu. Amos 3:7.
Amos 3:7 imeandikwa, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bwana Yesu asifiwe. Leo manabii hawa wanaoongelea Mungu ni mimi na wewe hapo ambao tuna Roho Mtakatifu. Anasema hatafanya lolote pasipo kuwafunulia siri yake. Maana yake lolote kabla halijatokea ni lazima atatwambia madhabahuni, atakwambia na wewe uko. Bwana Yesu apewe sifa. Hata achilia mauti popote, itoke kuzimu, itoke kwake, kama sio kusudi lake haitakupata kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tulikuwa hapa tunaomba na hatujui lolote, nikawa naonyeshwa sadaka, na hiyo sadaka naonyeshwa mpaka kiwango mtu ametolewa 570,000 ili auawe. Tunasema analipuka pepo, tunaomba, anaendelea sasa hivi na maisha yake yanadunda. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa Mungu ametutegea mtego ili tuanguke mbele ya adui zetu, kwa nini atufunulie? Si ni bora atuache tukaangukie huko? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunakusanyika pamoja, alafu ikishapita hivyo tunaendelea kuwa na amani, fedha tunazodai tunalipwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutake nini tena kwa huyu Mungu? Ina maana hata zile baraka kubwa alizozitamka, it is a matter of time zitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijiandaa 90% akatumika 10%. Ninasisitizwa moyoni kumwambia mtu katikati yetu, endelea kujiandaa. Kuna mtu ana huduma na wewe unajua una huduma, hebu endelea kujenga misuli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia kwenye huo udhaifu wako. Alafu hakuna sehemu ambayo shetani anaanza kupaniki kama sehemu ambayo kitu chako kinakuwa exposed, kwamba huyu ana kitu kikubwa na akitumika itakuwa 1 2 3. Nataka nikwambie, ikishasikika hivyo anaanza vita. Wengi ambao waliambiwa you will be great, usifikiri greatness ilitokea pale pale, walivyoambiwa pale wakakaukiwa. Tukiwa Ngome, Bwana Yesu asifiwe, kuna shuhuda huwezi kuzitoa papo kwa papo. Tukiwa Ngome, nilienda kwenye semina ya kiroho moja ya nguvu sana, nikawa na kiasi fulani cha fedha mfukoni, nilikitoa chote. Nikaingia Tigo Pesa nikatoa zote. Tigo Pesa ikabaki 500 nikaituma. Kwenye simu ikabaki 300, nikagundua 300 pia unaweza kutuma. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimewahi kutuma Tigo Pesa 300. Bwana Yesu asifiwe. Nikatuma na 300, ikabaki shilingi 96. Mungu akaniambia nitakuletea watu kwenye huduma. Kuanzia ibada ijayo ndio watu wakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni wewe ungeanza pale kumwambia Bwana, kama ni wewe, kama ndio hivi ninaacha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuto kuacha kule huduma ndio Mungu ametujengea kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, watu wanakuja, tunafunzwa management. Au walioko hapa, nyinyi mlioko hapa ndio viongozi wa ile kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nyinyi ndio viongozi wa ile kanisa kubwa. Anza kumwangalia Mungu kwa ile ahadi yake kutokana na unavyotafuta uso wake. Tafuta uso wake ukiwa wewe binafsi. Tafuta uso wake ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni. Usisome neno la Mungu kwenye extra time. Soma neno la Mungu wakati unamtaka kweli kweli, wakati unamhitaji wa muda kweli kweli, wakati ufahamu uko fresh. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kusoma neno la Mungu wakati ufahamu uko fresh. Kila mtu hapa ni shahidi, ukiamka asubuhi kitu cha kwanza unapoangalia simu. Iko kwenye chaji, ipo kwenye uvungu. Lazima ubingirite uitoe uvunguni. Na kigezo chako ni kwamba hauna saa mkononi, kwa hiyo unaangalia saa kwenye simu. Ni sawa. Lakini badilisha nguvu hiyo hiyo ambayo ni lazima ukimbilie simu. Nakwambia kitu ambacho nakifanya, nikishaamka lazima nikimbilie wapi kuna Biblia. Na kwenye Biblia pale kunakuwa kuna neno langu la majira ya hiyo siku. Nikishafunua, nikikuta aina fulani ya neno, nikilisoma, nikishamaliza kushukuru, nikaomba, ndio naamka, alafu naangalia wapi simu ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe hii challenge, mtu wa Mungu. Mwaka wangu wa kwanza wa kuokoka wote, Biblia ilikuwa, simu ilikuwa inalala nje ya chumba ninacholala, kwenye stendi ya viatu. Hebu nenda kaanze kupractice na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama lakini haukai nyumba ya kupanga ya chumba kimoja ambayo corridor ni ya wote, usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu jaribu kulala mbali na simu yako, maana hukuzaliwa nayo, ulizaliwa na neno la Mungu. Na manual book yako wewe sio simu. Leo watu wengi wamekuwa mateka kwa sababu manual book imekuwa ni simu. Jinsi wanavyoharakishwa na marafiki, jinsi ambavyo kila siku ukifungua kwenye simu unakuta send off ya yule rafiki yako ni mwenye matege. Ukiangalia send off yake inakuharakisha, unasema Mungu, mimi nimenyoka hivi, inakuwaje? Imekuwa hiyo ndio manual book. Lakini manual book yako ingekuwa Biblia yako, usingeharakishwa na kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Make the Bible your manual book. Kuna mtu kila siku anapishana na andiko lake kwa sababu simu ndio ina detect maisha yake. Hebu badilisha ikawe ni Biblia. Tembea na spotlight yako, kuna andiko moja litakuwa ndio andiko la maisha yangu. Mimi hata iweje andiko langu nalijua.
Kama linachelewa ama manifestation yake inachelewa, lakini andiko langu najua hii huduma mpaka imefika hapa, kuna andiko imenipa nguvu, inasema nyumba yangu hii, nyumba ya sala itakuwa nyumba ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. It is a matter of time. It is a matter of time. Kama hautaweza kuwa manage watu wa race yako, Mungu hataleta race nyingine, na ndio maana anatufundisha kupitia race yetu kwanza. God is good. Naongea na millionaires of the future. Naongea na watu ambao Mungu anaenda kuwatumia kwa namna kubwa sana. Moja ya kiashiria kwamba mtu ameshindwa kuwaza ni mtu anakwambia nimepata pesa mpaka sijui cha kufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hivyo, shida sio ajui cha kufanyia pesa, ni kwa sababu ufahamu wake unategemea mwingine uishi. God is good. Tunapokwenda kuomba, tunaomba nguvu ya kuutafuta uso wa Mungu, nguvu ya sisi binafsi kuutafuta uso wa Mungu. Ukianza kutafuta uso wa Mungu tutakujua. Ukiwa unaombea kazi tutakujua. Ukiwa unaombea mume tutakujua. Anayeombea uso wa Mungu udhihirike kwenye maisha yake tutamjua. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapokwenda kuomba. Nasema asante tena asante sana kwa kuwa kwa nafasi hii ulionipa ninawatenga na nasaba za familia zao, alafu ninaomba nguvu zako zisizo za kawaida zianze kupita kwenye hizo nasaba. Haya, kama umeme, kama umeme, nguvu zako zianze kutembea. Kuna watu wanasumbuliwa na mizimu bado. Kuna watu wanasumbuliwa kwenye eneo la ndoa. Kuna watu wanasumbuliwa na uchumi, lakini mimi natamka kwa kuwa nasaba zako ziko hai, kwa kuwa nasaba zako ziko mahali hapa, ninatamka kwa moto, nasaba zako zianze kutembea. Haya, kama umeme, kama umeme, nguvu zako zianze kutembea. Wenyewe wameomba nasaba zako. Kuna watu wana huduma wanatakiwa kuwa wanaombea huduma. Kuna watu wanatakiwa kuwa wanaombea huduma. Haya, kama umeme, kama umeme, nguvu za Mungu zianze kutembea, nguvu za Mungu zianze kutembea. Wanaohudumu kaeni makini kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohudumu kaniliu basiri karibu huko mbele. Haya, nguvu za Mungu zianze kutembea, nguvu za Mungu zianze kutembea, nguvu za Mungu zianze kutembea, kushoto na kulia, kushoto na kulia, kushoto, kushoto kulia, kushoto kulia, nguvu zianze kutembea. Yeyote anayekuzuia kupokea nasaba za Mungu, aliyetaka ubaki vile vile, nasikia sauti inasema huyo binti akishika mimba atazaa mtumishi, akiolewa atazaa makuhani wa Mungu. Shetani anafanya vita, anaogopa uzazi wa kikuhani, anaogopa uzazi wa kikuhani, anakula watoto, anakutia kwenye hatia. Kuna mtu ametiwa kwenye hatia ya damu ili asitumikie kusudi la Mungu. Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya damu hiyo ya abortion. Naomba toba kwa ajili ya damu hiyo miaka hiyo 7 nyuma. Ninaita damu yako ianze kutembea kwa nguvu. Kuna watu wana nguvu hapa katikati yetu. Sasa shetani anashindana na zile nguvu kupitia roho ya kutokusamehe. Kama unashindana na roho ya kutokusamehe, sema Bwana Yesu, nisaidie kusamehe, nisaidie kusahau. Haya, nguvu za Mungu zianze kutembea kushoto na kulia, kushoto na kulia, kushoto na kulia. Kuna watu wana shida hiyo. Nguvu za Mungu zishuke kutoka kwenye hii madhabahu, zipite katikati yao, zipite nguvu za Roho Mtakatifu zipite kushoto kulia, katika jina la Yesu. Popote kwenye pepo, ninatuma moto, ninatuma moto kwenye hiyo pepo. Fire! Pepo uliyeshika tumbo la uzazi, pepo uliyeshika tumbo la uzazi na kuita. Kuna mtu pepo anasema kwenye familia yao, yeye kila siku ndo anayetuona kwenye maono. Sasa tutamshambulia asituone, tutampiga tumuue asituone. Wanasababisha shida kwenye miguu, wanaleta shida kwenye miguu kila siku kwenye miguu, ili asiombe, afikirie miguu yake, afikirie miguu. Kuna watu wameitwa wao ni kama magurudumu kwenye huduma. Kuna watu wameitwa wao ni kama magurudumu, wakiomba huduma zinasonga. Shetani anafanya vita huduma zisisonge kupitia kuwaletea shida kwenye familia, ili wasiombee huduma, waombee familia zao. Nami naita moto kwenye familia zao, naita moto kwenye familia zao. Nguvu za Mungu zianze kutembea. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee, zitembee kushoto na kulia, kushoto na kulia. Kabla hujaomba, naomba Mungu awajaze nguvu kwanza. Kuna mtu ana shida imeanza ya macho darasani, anashindwa concentrate. Shida kwenye mboni. Kuna mtu ana shida inazaliwa kwenye mboni mpya.
Kwenye mboni anaanza kutokuona vizuri. Ninatuma moto kwa damu ya Yesu. Haya, nguvu za Mungu zitembee. Zitembee. Toa hivyo vitu kwenye macho. Toa. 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 Toa, nimesema toa. Toa, vitoe, vitoke katika jina la Yesu. Yoyote aliyofika mbele, jiconnect na hiyo nguvu. Wapata walio pembeni yake, mkono yote unaozuia, ninaona huo mkono unakatwa na huo upanga, alafu unakuja kwenye mkono wake wa kulia na wa kushoto. Haya, ikiwa umeinua mikono yako, pokea, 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 pokea kwa moto, pokea. Utautumia huo upanga kukata, kukata, kata, kata, kata. Utakuwa unautuma huo upanga, unasema upanga wa moto nenda kwa mama yangu, upanga wa moto nenda kwa mama mkubwa, nenda kwa mama mdogo, nenda katakata roho zote za umaskini, katakata. Yesu, nashusha hilo panga kama la dhahabu naliona. Kuna mtu analishika. Yes. Utakapolishika utasikia nguvu za ajabu zinashuka juu yako kama umeme, kama umeme, kama umeme. Nasema nguvu za Roho Mtakatifu zifike hapo ulipo. Yes. Yes, naona tumbo la mtu lina michoro. Hilo tumbo limetamkwa litazaa. Ninatuma moto kwenye hilo tumbo, ninatuma moto kwenye hilo tumbo. Hilo tumbo alilosema litazaa, hilo tumbo alilosema litazaa mapooza, hilo tumbo alilosema litazaa mapooza, hilo tumbo alilosema litazaa mapooza. Ninatuma moto kwenye hayo mapooza, ninatuma moto kwenye hayo mapooza. Fire! Yesu, naomba upite wahudumie wenyewe. Pita, pita kwa huyu mtu anayezuia mambo yake makubwa. Pita, pita, pita mpaka siku ya Jumamosi. Naona kazi inaachiliwa kutoka mbali, mashariki, kutoka mashariki. Ninatuma moto kutoka mashariki kwenye mlango mkubwa wa mashariki. Ninatuma moto mlango wa mashariki katika jina la Yesu Kristo. Wanaozuia hiyo kazi, ninawatumia moto, ninawatumia moto, ninawatumia moto. Kamata huo moto, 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 mpaka kwenye kila moto, mpaka hapo chini moto. Ninatuma moto mara saba, ninatuma moto sasa. Kupitia mkono wako, kupitia mkono wako, kupitia mkono wako, hata utakapochat nao, hata utakapochat nao. Wow! Hata utakapowatumia message ukamwambia dada, acha hii tabia, kwa sababu ya nguvu Mungu anazopandikiza humu ndani. Kuna mtu unaona mkono wake umewekewa neno X alafu 4, maana yake anapewa nguvu mara 4 ya wengine wanavyopewa. Unyoshe mkono wako ukiwa umetulia sana. Naona mtu anapewa nguvu mara 4 ya wengine wanavyopewa. Anasema kwa kuwa umeipenda haki, umeuchukia uovu, nitakupaka mafuta ya furaha, mafuta ya shangwe kuliko wenzako. Mwambie Yesu akuondolee roho ya uzinzi. Haya, Yesu, ninatuma mafuta hayo yashuke juu yake kama umeme. Mafuta yashuke juu yake. Yes. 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 Unyoshe huo mkono kwa imani kama unamwekea mtu. Mungu, namtuma huyu kaka, namtuma huyu dada ICU. Atakapotii na kwenda hospitali atawekea watu wengi sana. Unyoshe huo mkono, kuna kitu Mungu anafanya. Haya, pokea, pokea hiyo nguvu ni ya kwako. Pokea. Kuna mtu amemfunga tumbo, anasema hata zaa. Mungu ananiambia kwa nguvu anazoweka hapa, atakuwa akifanya tu kuomba, mayai ya watu wengi yanapona, wanaotakiwa kuzaa wanazaa. Pokea hiyo nguvu kama umeme. Pokea, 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 pokea. Bado, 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 kumlingana Mungu, bado, bado. Yes, yes. Nasikia nguvu za ajabu. Kuna mtu anaenda kushika kitasa cha nyumbani na huu mkono, nguvu zinasambaa nyumba nzima, na zinaposambaa kwenye hiyo nyumba, kuna vitu mliwahi kumwaga mwaga hapo, vimafuta vinini, vinapotea, vinatokomea kwa jina la Yesu, na nguvu za Mungu zinaingia kwenye hiyo nyumba. Kuna mtu anashikishwa passport, naona passport mbili zinashuka. Ng'oa yoyote ambaye haombi kwa ajili zako, ng'oa sasa, ng'oa sasa. Waliyemwondolea ushawishi kwenye midomo yake, waliyemwondolea ushawishi kwenye midomo yake. Kuna mtu ameondolewa nguvu ya ushawishi, akiongea saizi watu hawamsikilizi. Uchukue mkono uweke kwenye shingo lako, mwambie tu Yesu asante. Unayejua saizi hauna huo ushawishi, Yesu asante. Ushawishi alioondolewa umemrudia. Yes. Mwenye hasira, chukua mkono weka kifuani. Mwenye mashaka, mwambie Yesu, naweka huu mkono kifuani kwa imani. Yes. Kuna mtu ana wasiwasi, anataka aache kile alichoanza saizi.
Hili linakuja lingine. Nikuombe wewe wa hivyo unyoshe mkono mwingine, mimi nije niweke mkono juu yako kwa niaba ya huyu mama. Kuna watu wanauguliwa na mama, kila likitoka pigo linakuja pigo. Jina la Yesu, toka wote. Omba maombi ya shukrani dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema asante kwa ajili ya neema yako. Kila mmoja omba maombi ya shukrani, omba maombi ya shukrani, omba, sema neno la shukrani, usikae kimya, omba, sema neno la shukrani, sema neno la shukrani kwa jina la Yesu Kristo. Ribo sata mandere sata yando robo sata mandere sata mandere